Siasa haziishi. Wiki hii mapendekezo ya Rais William Ruto ya kuwataka wabunge kurekebisha katiba ili kubuni ofisi ya kiongozi wa upinzani yaliendelea kuvutia cheche za kisiasa. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga akiyapinga mapendekezo hayo na kudai kuwa haiwahusishi wananchi. Mwanahabari wetu Shadrack Kareria ametuandalia makala hayo ya siasa za wiki.
Mheshimiwa Raila Odinga.
Ni takriban miezi 9 baada ya mchakato wa marekebisho ya katiba chini ya mswada wa BBI kukatizwa na Mahakama Kuu kutokana na kutofuata sheria. Sasa mchakato mwingine mpya unabisha hodi. Baada ya wabunge kurejea kazini mwezi Januari mwaka ujao baada ya likizo ya sherehe za Krismasi, wabunge hao wanasubiriwa na kibarua kizito cha kupitia, kujadili na kuamua hatima ya mapendekezo manne yaliyowasilishwa na Rais William Ruto bungeni, akizitaka bunge kufanya marekebisho ya katiba. Kati ya mapendekezo yake, Ruto alizitaka bunge hizo mbili, la seneti na lile la kitaifa, kufanya mabadiliko ya katiba ili kubuni ofisi rasmi ya kiongozi wa upinzani. Pendekezo hilo limeibua hisia mseto miongoni mwa wanasiasa pamoja na wanasheria, huku kiongozi wa Azimio Raila Odinga pamoja na wanasiasa wengine wa muungano huo wakiupinga vikali.
Tie wananchi kwanza. Wananchi wakikubali, sisi tutakuwa na mjadala, tutaongea pamoja kama Wakenya, alafu bunge itapitisha. Lakini hii mambo ya kwenda bunge moja kwa moja ndiyo imeleta matatizo mingi sana katika Kenya hii.
Odinga anamtaka Ruto kufuata uamuzi wa mahakama kuhusu mchakato wa BBI, huku akimtaka kuwahusisha Wakenya kwenye mchakato huo wala sio wabunge. Kauli hiyo iliungwa mkono na chama cha mawakili nchini LSK, wakiitaja hatua ya Ruto kuwa kinyume cha sheria.
The amendments are being initiated by the president contrary to the decision in the BBI case, and so therefore they should not see the light of day in parliament, as there being a very clear precedent that has been set by the courts that those proposed amendments should not be entertained by parliament.
Kulingana na Ruto, pendekezo hilo linapania kuwezesha upinzani kufanikisha shughuli zake za kuikosoa serikali ipasavyo.
I have understood, and I'm sure it is your understanding, that the position you are seeking parliament support for is not a position for an individual. It is not a sweet deal for anybody. It is a position that will strengthen, deepen our democracy and create greater accountability in government.
Kwa mujibu wa mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Herman Manyora, iwapo mchakato huo utafaulu, basi utakuwa na msaada mkubwa kwa upinzani.
So an opposition can be effective if it is well funded, so that it has clear structures, a functional secretariat, well-funded secretariat with the capacity to do research. To take on government, you must have sufficient information.
Huku haya yakisubiriwa, muungano huo wa Azimio umeendelea kupokea mapigo mbalimbali kutoka kwa muungano tawala wa Kenya Kwanza. Kuna mpango wa chama cha Jubilee ambacho ni chama tanzu ndani ya muungano wa Azimio kuugura muungano huo na kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza. Licha ya viongozi wa Jubilee kukana mpango huo, runinga ya Look Up imebaini kuwa chama hicho kina mpango wa kuondoka kwenye muungano huo na kutia sahihi mkataba wa makubaliano ya baada ya uchaguzi na muungano wa Kenya Kwanza. Kulingana na mkurugenzi wa masuala ya uchaguzi katika chama hicho Kanini Kega, japo uchaguzi wa mwaka 2017 haupo karibu, mipango ipo njiani ya kuhakikisha kuwa chama hicho kinainuka tena.
We intend to be in government in 2027, and formations change. The formations that were there in 2017 are not the formations that were in 2022. I want to assure you the same formation that we had in 2022 are not the same formation that you have in 2027.
Haya yanajiri huku kinara wa chama cha Jubilee Uhuru Kenyatta pia akitarajiwa kujiuzulu kama mwenyekiti wa muungano wa Azimio. Shadrack Kareria, Look Up TV.